Tukole ebintu mangu mangu.
Tunapenda fanya vitu kwa muda ambao sio wake.
Tutuke tukole ebintu nga si byekiseera.
Kikula chakula yenye haiyaivya
N'olya emmere tunaba okubeera bulungi,
itakulumisha tumbo,
egenda kukola olubuto bwo bulumi.
Itakulumisha tumbo.
Olubuto lugenda tandika okukuluma.
Tunajua tuko na shida mingi,
Tumanyi tulina ebizibu bingi,
lakini Mungu anatuambia mchana wa leo,
naye Katonda tugambye ku makya ga leero,
usione wingi ya ile inayokusumbua.
Tolaba ebingi ebyo bye bikusumbuwa.
Ukifata wingi yavyo utaruka wazimu,
Bw'olaba ebyo bintu ebikusumbuwa ogenda kukola, naye beera ng'otobyefaako, oteeke mu maaso ga Katonda.
lakini kwa jinsi na vimefie, uvitie tu mikono za Mungu. Kuna watu ambao tulikuwa nazungumza
Waliwo abantu be tubadde twogera nabo,
ukaambia sasa, miaka yote umefaa pale Kampala,
kati eyo myaka yonna y'okoze eyo Kampala,
sukuye tukutafutie kazi zingine.
jangu tukunoonyeze emirimu endala.
Sasa ukishaona yuko unapitia,
Kati n'olaba ebyo by'olikuyitamu,
unapatia muda kila masauti, kila wowote wenyewe unasikia huko na huko,
buli ddoboozi, buli okwo abantu bayogera n'obuteekamu ekitiibwa, egenda kujjayo mukuyimirako ate ekujje mu journey y'olimu.
utakutosha kulengo na utakuchelewesha safari yako. Wewe tu kuwa focus na venye uko navyo.
Weyimirira, beera focus by'olina.
Nyumba yenyewe uko ndani, ujue kwenye iko inavuya.
Ennyumba toyebakamu tosobola kumanya wali etonnya.
Usijifanye tu wa kueleza kila kitu yako kwa watu.
Tobeera omuntu wagala okuwaayo amawulire ku buli omuntu.
Kila mtu ana shida zake,
Buli omuntu alina ekizibu kye.
na kuna wale ambao unaweza elezea matatizo yako,
Waliwo abantu bayinza okunyumiza ebizibu byo.
anaweza kuwa naye iko mwa hii hali yetu tuko tunazungumzia.
Ayinza okubeera mweno ekizibu naye ayitamu.
Sasa kujilia kineno,
Kati wanagenda kuddamu,
utajuta na najua nini ulizaliwa.
ogenda kwebuuza lwaki namugambye ate beetuuse lwaki.
Sasa kuevite vile vyote,
Kati kubeera ebyo byonna tebikutuukako.
basi acha tupate neno ya faraja tena, na tuko na karibia ukomo wa programu yetu
Tufune ekigambo ekisembayo nga tuli kutuuka mu kuggalawo.
ndani ya Zaburi 42
Zabbuli 42
mstari wa 5.
olunyiriri lwokutaano.
Mwenye atafika atatusomea Zaburi 42
Zabbuli 22 42
Tutasoma Zaburi 42
mstari wa 5.
mstari wake wa 5.
olunyiriri lwokutaano.
Soma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Kwa nini unainama, e nafsi yangu, na kwa nini unafadhaika ndani yangu? Tumainie Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu kwa kusaidiwa kwa uso wake. Amen.
Amen.
Amen. Basi acha ni mwa hii lugha ingine ndio wana explique bien.
Mu version endala bayogedde bulungi.
Nasema hivi kwa Kiswahili wanatuambia vizuri, kwa nini unainama nafsi yangu?
Lwaki
Hapa ananiambia mutima wanje ni iki gitumye wiheba, ni iki gitumye umpagararamo uje utegereza Imana, kuko nzongera kuyishimira agakiza kayo. Amen.
Amen.
Maana hapa wanatuambia aseme roho yangu,
Batugamba omutima gwange,
kwa nini unakata matumaini?
lwaki Lwaki ogwamu amaanyi?
Kwa nini unakata matumaini?
Lwaki ogwamu ssuubi?
Kwa nini una désespéré?
Lwaki ogwamu ssuubi?
Nini ambayo inatuma unasimama?
Kiki ekikuleka oyimiridde?
Jana tumalizia tena tuambia aseme wewe tu Mungu wako, kuna muda tena
Nga wano linda Katonda wo, waliwo ekiseera ekirala
nitakushukuru juu ya wokovu wako.
ngenda kwebaza Obulokozi bwo.
Nini inasimamisha roho yako mchana wa leo?
Kiki ekiyimiriza omutima gwo ku makya ga leero?
Ni renti ya nyumba, ni school fees ya watoto,
Rent, school fees y'abaana,
ni msheria ama amekudecevoir,
oba oyo girlfriend we akuleetera,
ni kazi wanakufukuza, ni kazi inaisha.
oba omulimu guweddeko.
Haleluya!
Haleluya.
Nini ambayo inatuma roho yako inashimama?
Kiki ekirese omutima gwo ogwemu ssuubi?
Nini yenye inatuma unakata matumaini?
Kiki ekirikulese ogwemu ssuubi?
Kama mchumba amekukoroga, si ba mingi bako nazaliwa.
Oba oyo boyfriend wo oba girlfriend wo akumenya omutima, abalala be bali bali mu kujja.
Nakuta mtu amoya fatana agano naye,
N'olaba ono tonaba kukola eddagaano
jamais kubude asunenda jitundika
kubanga yakuleseewo
nani atakuwa naomba,
kati ani afiiriddwa?
ataendelesha na maisha.
Yagenda kuwasa omulala gwe n'ogenda.
Kama imetembea ndivyo sivyo, tunatafuta mwingine.
Oba ebituuseewo tofaayo.
Wandugu zao kama kazi wanafukuza,
Oba omulimu eweddewo,
kusema sitaendelea tumika, ninaenda ikaya itoka ndani.
Mbu nze ngenza okutuula siddamu okunoonya omulimu.
Kesho sanjari takukoroga,
Enkya enjala bwegenda kukuluma,
ama kama watoto watakusumbua,
enkya abaana bagenda kukusumbwa bakugamba
unariske kwenda kuiba
awo ogenda tuuka ekiseera ofuuke
ama kujitia mkakamba.
Wenyige.
Neno hili inatuambia kuna wakati tena nitakuja mbele zako na nitakushukuru kwa kazi yako kubwa ambayo umefanya.
Bayibuli etugamba waliyo ekiseera ngenda kujja mu maaso ngenda kwebaza Omulimu omukulu ky'okoze mu bulamu bwange.
Haleluya.
Amen.
Kuna wengi
Waliyo bangi
bako bashomee
bangi tebalina omulimu
juu ya boga tu ya kutumika.
Just okutya gw'okukola.
Sasa ile kazi vitaendelea namna gani?
Omulimu gugenda genda batya?
Ngo fulani alilianza vikakataa.
Ono yabitandise naye ne bigaana.
Sina Yesu essaye.
Naawe gezaako.
Haleluya.
Amen.
Make woga
Okutya
inatuma wemba mtu anakupatia kazi
nekola omuntu nga tafunye omulimu
juu ya woga bufane ilikatala.
Ono yakola bwoti ne bigaana.
Ngo fulani aliomba.
Ono in-law yakola bwoti.
Kama yeye aliomba na wewe utaomba.
Kati oyo singa tebyagenda bulungi naawe kyekimu.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na Mungu inatuambia
Ekigambo etugamba
Mungu anabariki kazi za mikono yetu.
Katonda awa omukisa gw'emikono
Na wakati tunaikala tu
Kati bw'osigala awo tolina by'okukola,
hauna vya kufanya, njo mawazi na kwa ya mingi.
Kati awo endowooza ze zibeera bingi.
Jitaanza kuonesha fulani ni mubaya, fulani jana ndio anakorogaka, fulani jana tuma uendelee, fulani fulani fulani.
Agenda tandika okulaba ono yakuloga, ono yakola bino, Ono ono ono.
Lakini wakati na vitu vyako unafanya,
Naye ebintu ekiseera by'omukukola
hautakuwa na ile muda ya kuwaza vyote.
Togenda kubeera n'ekiseera y'okulowooza ebyo byonna.
Tusiogope kuendelea,
Tetutya okugenda mu maaso, tetutya okukola,
tusiogope kutumika, tusiogope kufanya,
tetukola okukola,
tujaribu.
Tugezeemu.
Bikatae na ulisha essayer,
Bigenda kugaana naye nga wataddemu
bikatae na ulisha kufanya hatua yako.
Bigenda kugaana naye wakozemu step.
Mungu akaambia Josafati
Katonda n'agamba Josafati
aseme mushuke tu,
mukkirire wansi,
mutajionea mkono wa Mungu.
Ogenda kulaba omukono gwa
Hakuambia wabakie tu fasi moja.
Tebabagambye basigale mu kifo kimu.
Amen.
Amen.
Tujikaze wandugu wapenzi,
Tuteekemu amaanyi abaluganda,
tusianze hukumu watu sana.
Tetutandika okunyinya abantu.
Kuna vingine na sie tunakuwa chanzo,
Naawayo ekintu yeffe tubeera
kuna vingine na sie tunakuwa shida,
yeffe tubeera ensibiko,
kuna vingine na sie
ate ebyaffe
tunakuwa vizuizo
etubeera ensalonsalo
juu ya oga ya kuendelea, juu ya oga ya kutumika.
kubanga Kubanga y'okutya y'okukola.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi acha kwa neno hii fupi ibarikiwe kwetu sisi sote. Amen. Basi tutaacha mchungaji atatuombea kwa hii neno Na pamoja na Roho Mtakatifu
Tugenda kuleka senior pastor agenda tusabira kweno Kigambo. Ate wamu ne Mwoyo Mutukuvu
itafanya kazi zaidi.
Egenda kukola omulimu okusingawo.
Mungu awabariki.
Katonda abawe omukisa. Amen.
Tunataka kuomba,
Twagala tusabe,
lakini usikie kikitu wanaita oga.
Naye kiwulire kino ekintu kye bayita okutya.
Kinakuwa tangu kuzaliwa
Ebeerawo kuva wazaalibwa mpaka bw'ogenda kukaddiwa, mpaka bw'ogenda kufa.
mpaka jinsi utazeeka, mpaka kifo. Bwana tusaidie sana.
Weeri. Katonda tuyambe.
Kuna oga ambayo inaweza kujitokeza kwa wewe mwenyewe, unakuwa unashikaribishia oga.
Waliwo ekiseera okutya eyinza okujja nga wekka webaleese.
Kuna oga ambayo mwingine anaweza kuwa na kuogopesha tu.
Waliwo ekiseera omulala n'akutiisa.
Bwana tusaidie sana. Nafikiria oga ya kuogopeshwa,
Nze ndowooza okutya nga omulala yakutiisa,
mtu anaweza kuresist, unasema kwanza nione ni nini,
omuntu ayinza okusigala ng'agamba leka ndabe, naye okutya ekibi nnyo eri munda mu ggwe,
lakini oga iliyo mbaya, ile ambayo iko ndani yako yenyewe, unasikia kama mtu anashiogopaka, ile ni mbaya sana,
eyo yolira omuntu yeetyako yekka, eyo yembi nnyo.
kwa sababu unaogopa maisha,
Otya obulamu,
kesho aujue itakuacha, ulishaanza kuogopa kesho.
otandise okutya enkya, tomanyi kiki ekigenda beerawo,
Circumstances za leo aujue ziko kwa aina gani, ulishaanza kuziogopa.
situation z'oyitamu tomanyi.
Na Biblia inakwambia pale kwa Ufunuo ya 22:15 ukisoma pale,
Revelation egamba
aseme na waoga wote
abo bonna batya
sehemu yao waseme iko wapi?
ziwa na moto.
Uangalie kile kitu kisikie.
Sooka olabe eno, bonna abo batya bagenda kubeera mu muliro.
Nachoma unakosa kuingia mbinguni sababu ya oga tu.
Kati olemeddwa okuyingira mu ggulu kubanga gwe okutya kwokka.
Bwana tusaidie sana. Acha nilete mfano mmoja
Leka ndeete example eno
ambayo ni mfano iko hai kabla tuombe.
eyo ya bulamu.
Baba mmoja
Taata omu
alikuwa anazoea sana kuintimidate mke wake.
ye abadde ng'atiisa omukazi we.
Na huyu baba wakati anapoingia ndani ya nyumba,
Bwe yayingira mu maka,
huyu mama akasikia anakuwa anasikia kama vile ni simba imeingia ndani yake.
ye awulira nga empologoma eyingidde mu maka.
Yaani akaishi ndani ya unyumba, lakini unyumba ya oga.
N'abeera mu maka ge naye ng'atya.
Akakuwa anauliza sasa, mwisho itakuwaje?
Kati nanyeebuuza enkomerero egenda beera batya.
Namuogopa mke wangu sana,
Ntya muba wange ayomba nnyo.
anakuwa mkali sana, na nilifanya naye engagement ya maisha, ndio kifo kitatusepare.
Neekola ensuubizo y'okugamba okufa egenda tuwawula.
Akasema hapana, nijifunze jinsi ya kuwa na amani mwa hii nyumba.
Kati weekiriza okubeera n'eddembe.
Sijue huyu baba nitamuogopa miaka ngapi.
Kati simanyi ngenda kumutya ku myaka meka.
Bahati mbaya ama nzuri sijui, huyu baba alikuwa na deni ya mtu.
Ekibi oba nkirungi, abadde ne ebbanja ly'omuntu.
Na huyo wa deni wakati anapofika anaona huyu baba anaingia naye kushambre na anajificha.
Kati weweebanja nga z'okubanja, n'ayingira mu kisenge ne yeegalayo, n'abuuza,
Kumbe mimi namuogopaka, kumbe naye anaogopa wengine.
nze mutya, kumbe naye atya abalala.
Nitapata solution yake kitu.
Kati nange ngenda kufuna solution.
Bwana saidia sana.
Katonda atuyambe.
Kama uko na oga ndani yako, jifunze kujitunza mwenyewe, ujitunze.
Oba olina okutya wekka weegirize.
La peur, nazoea kusema la peur c'est la pauvreté.
Nze mbagamba nnyo okutya ereeta obwavu.
Kadiri uko naogopa na ndio jinsi unajiletea umasikini.
Okutya kwe kuleetera obwavu.
Tulikuwa mu mazungumzo ya familia,
Tubadde twogera nga family,
ndugu mmoja tukamwambia hivi,
owooluganda omu ne tumugamba omuzadde we amaze okufa,
mzazi yako alishakufa, haupake refugee, tukutume kwanza mkampu upate makaratasi za refugee.
toli omuddu, kati tukukole batya?
Hivi familia yako ishakatangulia, wanasema watakudeclare.
Engeri family yagenze bagenda kuyita.
Alitujibu nini? Akasema hivi,
Natugamba
nyinyi mnachunga hii refugee,
mwe mulinze nno obuddu bwammwe bugende maaso.
mnajua siku mtakuwa hapa,
Omanyi ekiseera, mumanyi ekiseera bagenda bayita.
mnajua mwezi ya seri itawaitaka, mlipatana miaka ngapi njo mwende.
Kati mwakolawo ebisuubizo emeka?
Akasema mimi afadhali nirudie Masisi
Nze nina okuddayo eyo Kongo, nze okubeera wano refugee.
au ya kuwa refugee yangu. Bwana saidie sana.
Katonda tuyambe.
Kwa historia ya huyu mama, akaanza kujisaidia kuponya moyo wake.
History y'ono maama n'atandika okweyamba okuwonya omutima gwe,
Akakuwa anafanya kisi yoyote naye kujitunza, anachungulia nje, Anaingia ndani ya nyumba, Anaingia, anaambia papa, ule wa deni njoo."
naye nakola engeri yonna kwewonya, Ng'agenda wabweru. Nayingira mu maka. Namugamba nti, "Papa, Oyo weebanja wuuyo.
Bwana saidie sana.
Katonda tuyambe.
Hakuna wa deni hayuko, lakini anakuwa anaanza kujitunza kabisa, kutosha na stress ya huko.
Oyo weebanja tanaba kujja. Naye Kati naye natandika kwejjanjaba yekka.
Ule papa wa deni njoo, ule anakuya.
Kati ng'agamba oyo weebanja wuuyo.
Ile Chumba, ingia chini ya meza, tutie rideau ya meza tufunike.
Toyingira mu kisenge, just genda wansi w'emmeeza.
Anafunikia bwanake pale chini ya meza, Na anasema hii bumbafu inanisumbuaga kila siku, nimwogopesha.
Ne bamubikkawo ne kati. Ng'agamba ono Omusiru abonyabonya.
Njoo iko chini ya meza.
Wuuno ali wano wansi.
Ule baba anasema alishatoka sasa, bakia.
Agamba "Ah, agenza, sigalayo waali."
Bwana tusaidie sana. Jitunze.
Wejjanjabe.
Huyu mama, intimidation zote za huyu baba, hazikumwingilia katika.
Ono maama, okutiisibwa n'omusajja bwe yavaayo.
Baba akamfanya kuwa mama njo akuwe naangalia mtu ya deni.
Kati papa namukola yabeere ng'alaba
Anaweza fika na makali siku 2, siku 3, mama anaweza sikia tena oga ndani ya mwili.
ayinza okujja n'ayomba n'awulira akutya.
Anasema kesho namfunika kitunga huyu.
Enkya ngenda mubiika
Namfunika kesho.
enkya ngenda kumubiika.
Jana siku uniogopesha, acha kesho namfunika kitunga.
Leero antiisizza, enkya nja kumubiika.
Ilipofika njoo ule anafika, ingia mara hiyo hapa tukufunikie.
Kati wuuyo azze, yingira wano tukubiike.
Na oga ikaisha kwa huyo.
Okutya neggwawo.
Tunaogopa nini? Maisha.
Kati tutya ki? Obulamu.
Maisha ambayo inatuogopesha kwanza hatuijue sisi.
Kati obulamu etutiisa ffe tetumanyi.
Mwenyewe iko na maisha ni mwingine, ni Mungu iko na maisha yake.
Oyo alina obulamu ye Katonda yekka.
Tunaogopa nini kesho?
Tutya enkya.
Mwenyewe anajua kesho
Oyo amanyi enkya ye Katonda yekka.
na Satan hajue kesho yako.
Ne Sitaani tamanyi enkya yo eribata.
Na mchawi anakupiga vita mchana na usiku hajue kesho yako.
N'omulogo oyo akulwanyisa tamanyi enkya yo eginabeera batya, tamanyi.
Anaweza kukuloga mchana na usiku, anafunga njia zote usifanikiwe, anakia kutana kesho yako ifanikiwe.
Ayinza okulega leero ne makya n'aggalawo byonna tofunamu, n'alaba enkya ofunyemu.
Ndio maana ondosha oga, simama tuombe.
Kati jjayo oyo okutya, yimirira tusabe.
Dakika moja tu utauliza tu moyo wako, mimi nakuwa naogopa nini?
Mu kiseera mu dakiika emu ojja ogenda kwebuuza, ani antiisa?
Nani ananiogopesha? Kitu gani kinaniogopesha?
Kiki ekintiisa?
Baba, ondosha hii oga ndani ya maisha yangu, maana hii oga inafanya sitembee tena na wewe.
Eyo ekintiisa Katonda kiki ebyo? Eyo kutya endeka sitambula naawe.
Mwambia Josafati usiogope, enda kupigana vita, na Josafati akaenda.
Yagamba Josafati totya, genda kuyamba.
Kwa neno lako niondoshe oga.
Eno kiteeyo Katonda.
Karibu tuombe pamoja katika jina lako Yesu Kristo.
Tukwaniriza okusaba. Katika jina la Yesu.
Tunalibariki jina lako Bwana, maana uko Mungu wetu. Baba, asante kwa neno hili ambalo umetuagiza Bwana, tuondoshe oga. Oga ni umasikini, oga imeturudisha nyuma, tumeshindwa kuendelea sababu ya kujiogopa wenyewe. Baba, ndio maana tunakuja machoni pako, tunahitaji utuoshe, utusafishe, ututakase. Takasa mioyo zetu, takasa akili zetu ambazo tunazikaribishia oga kimaishani. Takasa maneno yetu ambayo ndani ya maneno yetu kunakuwa oga. Baba, tutakase, acha tutembee na nguvu za Roho Mtakatifu, atupeleke mbele kwa kusudi lile ambalo tumekusudia. Baba, tuweze kufikisha mwisho wake. Tuondoshe oga ambayo inakuwa pamoja na mashaka, tuondoshe oga Baba, utie nguvu, utie uwezo na mamlaka ya kushinda oga, oga ya maisha, oga ya mapato, tupe nguvu ya kushinda.
Simama, simama, Jehova, simama kimbilio, onekane Mungu na kutenda kazi katika jina la Yesu.
Baba, ninakushukuru maana utuongoza kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Tushangilie, tushangilie neno la leo. Tunasema nini?